Singekuwa na jambo la pekee sana zaidi ya kwanza lililo kubwa kumshukuru Mungu kwa kusanyiko hili la watoto kwa mwaka huu wa 2024. Lakini pia napenda kumshukuru sana Baba Askofu tulipomwomba kwamba turuhusu tuwe na kongamano hasa katika tarehe hii ya 28 mwezi wa 12 watoto mashahidi, alikubali bila kusita ili tuweze kukusanyika na kufanya maadhimisho haya. Tunamshukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa mapadre, maparoko wenu ambao pamoja na heka heka za maandalizi ya Christmas na shughuli zote hizo, na sisi tukapanga tarehe 26 mwanze kuripoti, hawakusita kushughulika nanyi ili muweze kufika mahali hapa. Mtakapokwenda nyumbani kuanzia kesho, basi msisahau kutoa shukrani zetu kwao kwa kuwaandaa ninyi kufika mahali hapa. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Utoto Mtakatifu Jimbo, viongozi wote wa Utoto Mtakatifu katika parokia zenu, na bila kuzisahau halmashauri za walei, na wenyewe wamechangia sana ujio wenu na maandalizi haya. Tunawashukuruni sana walezi wote kwa ujumla wenu kwa majitoleo yenu mlioyafanya kuhakikisha kwamba watoto wanafika mahali hapa. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa masista na baadhi ya walimu ambao wa St. Dominic Savio tulipowajulisha kwamba tutakuwa na kongamano la watoto hapa, wengi wao wameahirisha likizo zao kwenda wakisubiri kufanya tukio hilo na ninyi. Tunawashukuru sana. Namshukuru Father Ndanzi pia katika kipindi chake hiki cha likizo fupi hili, na yeye pia na majukumu pia ya kusoma, lakini na yeye akasema nitakuwa pamoja nanyi ili tufanye maandalizi vizuri. Tunashukuru sana kwa yote hayo. Na tunawashukuru nyinyi watoto. Kwanza safari hii tumechanga. Haikuwa kawaida yetu sana, lakini tunasema tuanze kuchanga na mmechanga vizuri sana. Kwa kweli mjipigie makofi. Baba Askofu, baada ya COVID, ilipoingia COVID, kabla ya COVID tulikuwa tunachanga na tukihamahama kutoka parokia moja hadi nyingine kufanya makongamano yetu. Baada ya COVID tukawa kidogo makongamano yalisitishwa, tukaanza mwaka 2022 tulianza kongamano ambalo tulifadhiliwa tu na watu, na mwaka unaofuata tulichanga kidogo, lakini mwaka huu tumechanga zaidi na vijana, watoto wana uwezo mzuri kwa kushawishi wazazi. Tunawashukuru sana wazazi kwa kujitolea huko. Lakini tunaombi kwako kwamba tunatamani turudi na ratiba zetu za zamani kabla ya kipindi cha COVID. Makongamano yetu tulikuwa tunafanya kuanzia mwezi wa 6 wakati wa likizo lao, tunaelekea mpaka mwezi wa 7 wakati wakiwa likizo. Ilikuwa inaturahisishia mambo mengi. Moja, usafiri, kuwasafirisha watoto inakuwa ni rahisi sana. Jimbo letu lina maeneo mengine, kama mvua ingechachamaa, kama watu wa Nyingula kwa vyote wasingeweza kuja, najua Madege na wenyewe wasingeweza kuja, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi tukifanya wakati wa kiangazi, sababu nyingine inawawezesha wazazi, wengine wameshavuna, wengine wana vipato vyao vya mazao wameshauzauza, basi inakuwa rahisi zaidi kuwawezesha watoto kuja kwenye makongamano. Kwa hivyo ikikupendeza, tutaomba mwakani tufanye katikati ya mwaka kama tulivyokuwa tukifanya zamani, na hilo litaweza kuleta watoto wengi, pamoja kwamba wamefika wengi, lakini wangeweza kufika wengi zaidi kama tukiweka katika mazingira hayo mazuri. Lakini katika tarehe kama hizi tutaendelea na mfumo ule ambao uliuzoea kabla ya COVID. Watoto wa manispaa na parokia za jirani ya manispaa tulikuwa tukisali mwezi wa 12 misa takatifu ambayo ulikuwa ukiongoza we mwenyewe. Kwa hivyo tutaomba hilo ulifikiria Baba Askofu, ili turudi kwa miaka inayofuata katika ratiba ya mfumo huo. Namna nyingine, tunawashukuru ninyi wote wote kwa jitihada zenu, kwa juhudi zenu.
Na kadhalika. Tunaendelea na kongamano letu. Baada ya yote, kwa vyovyote, jioni tena tuna topic zingine na tunaendelea tufuate ratiba vizuri. Na kesho asubuhi kama nilivyosema kuna misa uaskofuni, lakini na ninyi hapa mtakuwa na misa asubuhi na mapema kabisa, ili na nyinyi muwe mmeshiriki. Hatutaweza kuwasafirisha umati wote mkashiriki kule, lakini mtakuwa mnatuombea wakati mnaendelea na ratiba zenu zingine zinazofuata. Asante sana. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu ili aje aseme neno, na naomba kuna ratiba mwishoni mwishoni nimesema makundi picha, nitaomba ile tufute kwa sababu Baba Askofu anahitajika apate pia nafasi kabla hajaingia kwenye ibada ya jioni. Baba Askofu, karibu sana kusema neno.